Baada ya matukio mawili kutokea hivi karibuni wilayani Nyang'hwale yakiwahusisha watoto wawili wa familia tofauti, mmoja akiwa na umri wa miaka 2 na mwingine akiwa na umri wa miaka 7, mkuu wa mkoa wa Geita Bi Rosemary Senyamule amefika wilayani Nyang'hwale kuzifariji familia hizo, huku akisema matukio hayo yanahusishwa na imani za kishirikina baina ya familia. Akizungumza wakati wa kuwafariji wafiwa, mkuu wa mkoa wa Geita Bi Rosemary Senyamule ameagiza mamlaka kufanya msako wa kuwatambua waganga wa jadi wanaojihusisha na imani za kishirikina pamoja na ramli chonganishi kuwachukulia hatua kali za kisheria. Katika hatua nyingine, Bi Senyamule amewataka wananchi kuachana na imani potofu, hali ambayo imekuwa ikipelekea migogoro ya familia na kupelekea mauaji kwa watoto wasio na hatia. Naye kamanda wa jeshi la polisi mkoani Geita, kamishna msaidizi Henry Mwaibambe amesema wilaya ya Nyang'hwale kwa kipindi cha zamani ilisikika kwa mauaji mbalimbali, huku akithibitisha kukamatwa kwa baadhi ya watuhumiwa waliotekeleza mauaji hayo na sasa wanashikiliwa na jeshi la polisi.
Leo tunazungumzia mtoto aliyefariki katika kijiji hiki. Bahati mbaya jina lake hapa sijalipata vizuri, lakini hakuna ambaye hakuguswa. Na wakati ule tulitamani wote tuje tuungane na nyie kutoa pole kwa familia, lakini kuhuzunika pamoja nanyi. Lakini kwa sababu ya majukumu, mgawanyo wa majukumu, ndio maana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya nikushukuru sana kwa sababu yeye alitangulia kuja, alishirikiana na nyie kuona tukio halisi lilivyokuwa na taratibu zingine. Serikali kupoteza mtu hata mmoja bila sababu za msingi. Mtoto kama yule kupotea kwa aina ya kifo chake, tunaona alipotea sio kwa amri ya Mwenyezi Mungu, ila ni kwa matakwa ya binadamu. Tungetamani kila mtu afe kwa amri ya Mwenyezi Mungu, lakini si kwa matakwa ya binadamu. Mtu anakatizwa uhai wake kwa ukatili mkubwa namna ile. Niseme tena, jambo hilo halikubaliki. Sisi tumekuja kutoa pole leo kwa ajili ya familia ambayo imepata matatizo, lakini tumekuja kuwaambia wale ambao wana dhamira mbaya, wale ambao hawana uchungu, anashika kitu hadi anaona mwenzake anakata roho, anafurahi, hapati uchungu, hatutawavumilia. Kama ambavyo hawa wameshikwa, hemu waacheni kwanza serikali ifanye kazi yake. Kama mna huruma nao, mngewaambia kabla hawajafanya matukio, ndio tungejua mna upendo nao. Sio amefanya tukio, anashughulikiwa na serikali, tunaanza kuona uchungu. Hapana. Tuwakemee watu wanaofanya vitendo vya udhalimu namna hiyo kabla hawajafanya vitendo. Lakini hapa nitoe maelekezo mengine. Viko viashiria mpaka sasa vya mauaji ya watoto hawa wawili pamoja na baadhi ya matukio kuhusishwa na jambo la ushirikina. Sasa najua kuna idara inahusika na kusajili waganga wa jadi. Kuna idara inahusika kuhakikisha huyu ni mganga au huyu ni mchawi. Na wachawi au wapiga ramli hawaruhusiwi kisheria kwenye nchi yetu. Sheria inakataza wapiga ramli kwa sababu hao ndio wanaoleta uchonganishi. Anakuambia shangazi yako ndio aliyefanya jambo fulani. Ukichukua mtoto huyu ukikata shingo ndio madini yatakuwa mengi. Watu hao hawaruhusiwi kisheria kwenye nchi yetu. Kwa hiyo idara husika na ndani ya maendeleo ya jamii, hemu ifanye kazi yake ya kupitia tena waganga wote wa jadi, ili wale wanaohusika na kupiga ramli waondolewe, si watu sahihi, wachukuliwe hatua za kisheria, kwa sababu ni sheria inawakataza. Watu kama hao watatuletea madhara makubwa. Na nyie ndugu zangu, hemu akili ya kwako, anasema changanya akili ya mwenzako, changanya na ya kwako. Hao watu walioua leo wamepata walichokitaka, kama ni ushirikina, si wako kule polisi, wameishia kule. Huyo anayekudanganya mwenyewe, anachokudanganya mwenyewe hajakifanya, anachokudanganya utakipata mwenyewe hajakipata. Na wewe unaenda pale unaamini. Wewe nenda kwa mganga wa jadi akwambie mti huu ni dawa ya tumbo, kunywa dawa ya tumbo uondoke, sio tena tumbo nimelogwa na nani. Hayo maswali sio ya kwake.